Mambo vipi mtazamaji wa Wasamalia TV, Aprili 22, 2025 ni Jumanne kabisa baada ya kutoka kusherekea sikukuu ya Pasaka, na mimi langu jina ni Betha Byabato. Basi kwa muda huu kitu ambacho taangazia ni kuhusiana na mbio za ligi kuu ya NBC. Hapa tukinamaanisha NBC Premier League, na ukiangalia ligi iko mwishoni mwishoni kuelekea kutamatika. Kwa hiyo tutaangazia mbio hizi za ligi kuu, zile nafasi tatu za mwisho na nafasi tatu za juu. Tukianza kuangalia hapa nafasi tatu za mwisho, kuna Ken Gold akiwa namba 16, Kagera Sugar pamoja na Tanzania Prison. Ken Gold mpaka sasa hivi kashacheza michezo 27 na ana pointi 16, na katika goal difference ni negative 28. Na pia ukimwangalia hapa Kagera Sugar na pointi 22, na ukiangalia nafasi ya tatu kutokea mwishoni si mwingine ni Tanzania Prison, ana michezo 27 pointi 27. Tuangazie kwanza katika zile tena tatu za juu, alafu tutarudi kujadili kiujumla. Na tatu za juu, namba moja si mwingine ni Young Africans akiwa tayari kashacheza michezo 26, ana magoli 28 pointi 70. Mnyama Simba akiwa nafasi pale ya pili, michezo 22 ambayo kashaicheza, magoli 44 pointi 57. Pia namba tatu si mwingine ni Azam FC, pointi michezo 27 magoli 26 pointi 54. Hapa tuanze kwanza kuangazia hizi za chini. Ukiangalia Ken Gold tayari nafasi aliyopo sio nzuri, na mchezo aliotoka kucheza na Coastal Union uliopoteza, basi aweza asishiriki katika ligi kuu hii ya NBC. Lakini hapa tukiangalia katika ni timu zote ambazo zipo katika msimamo wa ligi kuu ni timu 16. Hapa ni kuna Simba, Yanga, Azam, Singida Black Star, Tabora United, Dodoma Jiji, JKT, Coastal, Namungo, Mashujaa, KMC, Fountain Gate, Pamba Jiji, Tanzania Prison, Kagera Sugar pamoja na Ken Gold. Lakini katika msimamo huu wa ligi kuu michezo bado inaendelea. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba usiweze kuchukua kwamba tamko kabisa la mwisho ukaweza kusema kwamba huyu labda atakuwa katika nafasi hii, kwa sababu michezo hapa, kila timu hapa kuna timu ambazo zimebakiza michezo mitatu, nyingine michezo minne. Simba ndo akiwa akacheza michezo 22, kwa hiyo ana michezo 8 kutoka hivi ni vipolo, kwa sababu wanashiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, ndio maana hapa mnyama Simba ana viporo vingi. Lakini timu nyingine zilizosalia hapa ni vingi, wana michezo minne kama Yanga amebakiza michezo minne, Azam michezo mitatu. Ni yani utofauti wa michezo ni michezo mitatu, michezo minne ambazo timu zimebakiza. Kwa hiyo kama timu ukiangalia muda uliobaki ni mchache, michezo iliyobaki ni michache kuweza kuangalia nafasi hipi anayoweza kubaki katika msimamo wa ligi kuu. Sasa hapa kuna timu ukiangalia Singida Black Star yuko namba 4 na Azam ni namba 3. Singida na Black Star kwa nini tumeweza kuwazungumzia? Kwa sababu wote ni michezo sawa, michezo 27 na utofauti ni wa pointi 1. Azam akiwa na pointi 54, Singida Black Star akiwa na pointi 53. Azam tayari kashacheza michezo 27, Singida Black Star tayari kashacheza pointi 27, utofauti ni wa alama moja. Kwa hiyo hapa sasa kama Azam asipokuwa makini katika hii michezo iliyobakia, michezo Azam kabakiza michezo mitatu, basi ataweza, na kama Black Star katika hii michezo mitatu ataweza kushinda, na endapo labda Azam akipoteza mchezo mmoja, basi Azam ataweza kushuka nafasi moja, alafu pale namba 3 akaweza kukaa Singida Black Star. Lakini katika namba 5 hapa yuko Tabora United, ambapo Tabora kashacheza michezo 27, pointi ni 37. Pa JKT akiwa namba 7, Dodoma Jiji namba 6, Coastal namba 8, Namungo namba 9, Mashujaa namba 10, lakini pale namba 11 yupo KMC, Fountain Gate pale yuko namba 12, na kilichomfanya hapo aweze kudrop mpaka namba 12 ni kufuatia mchezo wake alioweza kucheza Aprili 21 hapa ikiwa ni Easter Monday, aliweza kucheza akiwa nyumbani kwake kabisa kule Babati katika uwanja wa Mkwara dhidi ya Young Africans, na Young Africans akipata ushindi mnono ugenini magoli 4 pointi 3, akiendelea pale kushikilia usukani pale namba 1 katika msimamo wa ligi kuu. Lakini pia katika upande wa championship kuna timu ambazo zinapambana ili kuweza kurudi katika ligi kuu ya NBC. Hapa tunaangazia Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City. Hizi timu zilishawahi kushiriki ligi kuu, zilishiriki ligi kuu, lakini hapa sasa tunaangalia, je, Mtibwa Sugar na Mbeya City wataweza kupambana mpaka ile hatua ya mwisho kuweza kupanda tena katika hii ligi ya NBC? Na katika huku msimamo wa ligi kuu, Ken Gold, Kagera Sugar na Tanzania Prison kama nilivyoeleza hapo awali hawako katika nafasi nzuri. Je, hawa watashuka? Na hizi timu mbili Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City wataweza kupanda? Na kama wakipanda, je, wataweza kuja na moto ule ule ili sio wanapanda alafu mambo yanakuwa sio yale ambavyo walivyoweza kupambania kuweza kupanda katika ligi kuu? Sasa ligi inakaribia kuisha, timu zimebakiza michezo kadhaa, lakini kuna timu hapa ilikuwa wameweza kucheza Machi 8, 2025 haikuweza kucheza kutokana na sintofahamu za huku na huku. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, na muda umebaki mchache. Je, hizi timu zitaweza kukutana kabla ya ligi kuisha? Kwa sababu ligi kuweza kuisha lazima michezo yote iwe imekamilika. Hapa tunazungumzia michezo 30, raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya pili Simba na Yanga. Sintofahamu hii itaweza kukamilika vipi? Maana ukiangalia muda ni mchache, michezo iliyobakia ni michache, hawa watu wawili hawajaweza kukutana, ligi itaweza kuishaje? Mimi na wewe mtazamaji wa Wasamalia TV unayetazama muda huu hatuwezi kufahamu, basi tutaweza kujua kinachoendelea kutokea katika taasisi za michezo, bodi ya ligi, TFF, watu wenye mamlaka za michezo. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kabisa katika studio hizi za Wasamalia. Ulikuwa nami Betha Byabato, na kubwa kuliko hapa nililokuwa naangazia ni kuhusiana na mbio za ligi kuu pamoja na msimamo wa ligi hii ya NBC. Usiache kufuatilia channel yetu ya Wasamalia TV, kusubscribe, kucomment na kushare.